Iran. Polisi wanakadiria kuwa waandamanaji wapatao 80,000 kutoka maeneo mbalimbali ya Ulaya walijitokeza kushiriki maandamano ya jana huko Berlin. Maandamano hayo yaliandaliwa na taasisi moja ya wanawake inayopigania kukomesha ukandamizaji na ubaguzi nchini Iran. Jijini Washington, Marekani, maelfu ya waandamanaji wakiwemo raia walio na asili ya Iran pia waliandamana. Iran imekabiliwa na maandamano makubwa yaliyodumu kwa wiki 5 sasa, ambayo yalichochewa na kifo cha msichana wa miaka 22 Mahsa Amini aliyepoteza maisha wakati akiwa kizuizini mwa polisi katikati ya mwezi Septemba. Msichana huyo wa Kikurdi alikuwa amekamatwa na polisi kwa kutovaa hijabu inavyotakiwa. Kiev. Serikali mjini Kiev imesema hapo jana kwamba ongezeko la mashambulizi ya Urusi dhidi ya miundombinu ya nishati ya Ukraine kunaweza kuchochea janga kubwa la kibinadamu wakati nchi hiyo ikijiandaa kwa msimu wa baridi. Kulingana na taarifa iliyotolewa na Rais Volodymyr Zelensky, Urusi imefyatua makombora mengine 36 dhidi ya Ukraine na Zelensky ameongeza kuwa makombora mengi kati ya hayo yameweza kuzuiliwa kwa kutumia mifumo ya ulinzi wa anga, lakini mengine yalitua katika miundombinu ya nishati. Karibu asilimia 40 ya miundombinu hiyo tayari imeharibiwa kulingana na Kiev. Wateja milioni 1.5 wa kampuni ya umeme ya Ukraine wamekosa umeme. Kampuni hiyo imeelezea uharibifu mkubwa uliosababishwa na mashambulizi ya Urusi katika eneo la magharibi mwa nchi siku ya Jumamosi. Beijing. Rais wa China Xi Jinping anatazamiwa kutoa muhula wa tatu wa kihistoria madarakani hii leo na hivyo kuimarisha nafasi yake kama kiongozi mwenye ushawishi mkubwa zaidi kwa taifa hilo tangu mwanzilishi wake Mao Zedong. Xi atatangazwa kuwa katibu mkuu wa chama tawala cha Kikomunist kwa mara nyingine, akirejesha taifa hilo nyuma katika utawala wa mtu mmoja baada ya miongo kadhaa ya kugawana madaraka. Uteuzi wake utahitimisha mkutano mkuu wa chama uliofanyika kwa wiki nzima ambapo makada wa ngazi ya juu waliidhinisha nafasi yake katika uongozi na kupitisha mageuzi makubwa ambayo yalishuhudia maafisa kadhaa waandamizi wakiachia ngazi. Hata hivyo, katika hatua ambayo haikutarajiwa ambayo ilitibua hafla, kiongozi wa zamani Hu Jintao alitolewa nje kutoka ukumbi kulikokuwa kunafanyika mkutano. Kampala. Waziri wa afya wa Uganda Jane Ruth Aceng amesema watu watatu waliokuwa wametengwa katika hospitali kuu ya Mulago jijini Kampala wameambukizwa ugonjwa wa Ebola. Kwa mujibu wa waziri wa afya, watu hao watahamishiwa katika kitengo cha matibabu mjini Entebbe. Visa hivyo vilivyothibitishwa ni vya kwanza kujulikana katika mji mkuu wa Kampala. Hapo awali, wizara ya habari nchini humo ilisema kwamba mlipuko wa Ebola unadhibitiwa na unatarajiwa kumalizika mwishoni mwa mwaka. Taarifa ya serikali iliyotolewa Ijumaa jioni ilisema watu 65 wameambukizwa ugonjwa huo na vifo ni 27. Haikuwa wazi ikiwa idadi hiyo inajumuisha maambukizi mapya ya watu watatu ya mjini Kampala. Serikali imetangaza hatua za kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa huo kwa wiki 3 karibu na wilaya za Mubende na Kassanda katikati mwa Uganda. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW London. Ripoti mbalimbali za vyombo vya habari nchini Uingereza zimeeleza kwamba waziri mkuu wa zamani Boris Johnson amefanya mazungumzo ya ana kwa ana na Rishi Sunak jana jioni. Wanasiasa hao wanaripotiwa kujiweka tayari kuzindua kampeni za kuwania uongozi wa chama cha Conservative na hatimaye waziri mkuu. Johnson na Sunak, ambaye ni waziri wake wa zamani wa fedha, bado hawajatangaza rasmi azma ya kumrithi Liz Truss aliyejiuzulu. Johnson amekatisha likizo na kurejea nchini humo hapo jana akikusudia kutangaza nia ya kuomba muhula wa pili kama waziri mkuu. Kinyang'anyiro hicho huenda kikamkutanisha na Sunak ambaye kujiuzulu kwake mwezi Julai kama waziri wa fedha kulichochea Johnson kuachia madaraka. Dar es Salaam. Maafisa wa zimamoto wanapambana kuuzima moto uliozuka katika mlima mrefu barani Afrika wa Kilimanjaro nchini Tanzania.
Kulingana na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu aliyezungumza na shirika la habari la DPA, hakuna mtu aliyejeruhiwa katika moto huo ulioanza siku ya Ijumaa. Hadi sasa chanzo cha moto huo bado hakijajulikana. Mawingu mazito ya moshi pamoja na upepo mkali vilikuwa vikitatiza zoezi la uzimaji moto kwa maafisa zaidi ya 300 katika eneo la tukio. Moto huo unawaka katika urefu wa takriban mita 3900. Hii si mara ya kwanza moto kutokea katika mlima Kilimanjaro. Takriban miaka miwili iliyopita, wakazi na wafanyakazi wa mamlaka ya hifadhi walifanikiwa kudhibiti moto baada ya siku kadhaa. Kilimanjaro ni mlima mrefu zaidi barani Afrika na kivutio kikubwa cha watalii nchini Tanzania. Bogota. Maelfu ya wananchi wa Colombia jana Jumamosi waliandamana nchi nzima kupinga mpango wa mageuzi yaliyopendekezwa ambayo yanalenga kuongeza kodi kwa watu wa tabaka la juu kulipia programu za kijamii. Mageuzi hayo yanashinikizwa na Rais Gustavo Petro ambaye ni rais wa kwanza wa mrengo wa kushoto aliyechaguliwa kuliongoza taifa hilo la Amerika ya Kusini mwezi Agosti. Bunge linajadili mageuzi hayo ambayo yataongeza kodi kwa watu wa tabaka la juu ili kufadhili programu za kupambana na umaskini na ukosefu wa usawa. Wakati huo huo, Colombia kama zilivyo nchi nyingine duniani kote imeshuhudia mfumuko mkubwa wa bei pamoja na kushuka kwa thamani ya fedha ya nchi hiyo, peso dhidi ya dola. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW Mtu na Mazingira.
Kuna wengine unakuta.